Kijana, sasa nimekusamehe kwa sharti, nimekusamehe kwa sharti. Sharti lenyewe nitakuozesha binti yangu, nitakuozesha binti yangu, ndio msamaha wangu ulipo hapa. Kijana akasema, alijiuliza maswali mengi tu, wewe umefanya kosa, anakukamata mwenye yule uliyemkosea, alafu adhabu yake ili akusamehe akupe katika watoto wake wazuri. Hata wewe kuna maswali mengi sana utajiuliza, lakini alisema kwa sababu nataka radhi za Allah, huyo binti awe atakavyokuwa, lakini mimi niko radhi nimchukue ili nipate radhi za Allah azza wa jalla. Anaozeshwa, anakwenda kubisha hodi kabla ya kufika kwa bibi harusi. Mzee anamwita, anamwambia, wewe kijana, ya ghulam, taal, njoo, njoo nikupe sifa ya harusi wako. Harusi wako kwanza ni kiziwi, hasikii, ni kipofu, haoni, mikono yake imelemaa, hashiki, miguu yake imelemaa, hatembei. Mimi na wewe tutasema nilijua, nilijua. Lakini akasema kwa kuwa ninataka radhi za Allah. Ndugu zangu, tunaangalia mfano wa takwa. Angalia kijana anahangaika yote haya kwa sababu anataka radhi za Allah, na hofu yake ni kuulizwa na Allah juu ya kipande cha tunda alichokula. Sio mimi na wewe tunayechukua mamilioni ya mabosi zetu, sio mimi na wewe tunayeiba mapesa mengi, sio mimi na wewe tunayedhulumu na vitu mengi, sio mimi na wewe tunaoiba wake za watu, tunaochukua watoto wa watu. Huyu anaogopa kwa kula tunda, tena kaliokota porini. Kipimo kizuri sana cha takwa. Hebu kila mmoja ajitizame, kweli amefikia katika level hii? Amefikia katika hii level? Imam Malik, Allah amrehemu. Imam Malik alikuwa ni mfanyabiashara, ukiacha masala ya kufundisha nasi na ilmu yake, alikuwa na duka lake la vitambaa anauza, lakini kwa takwa aliyokuwa nayo Imam Malik ilikuwa ile fashion iliyopita, yani amekwenda kuchukua mzigo kwa bei fulani, akiileta sokoni kwa uzuri wa bidhaa na bei anayowatajia wateja wake, wateja wenyewe walikuwa wanakataa, wanamwambia mbona hii thamani yake sio hiyo unaonitajia? Unanitajia labda shilingi 15,000 wakati kitambaa kinaonekana cha shilingi 30,000. Anaambia ni kweli, lakini eneo ambalo mimi nimechukua hii ndiyo bei yake halisi. Angalia watu walivyokuwa na takwa ya hali ya juu. Angalia takwa ya hali ya juu. Wafanyabiashara tuna mchezo kwamba mimi dukani kwangu spare inayotakiwa na Bwana Omar haipo. Dukani kwangu spare inayohitajiwa na Bwana Omar haipo, lakini unaijua kwa Ustadhi Kalunga ipo. Unamwambia subiri, una shilingi ngapi? Hii kwa 300,000 upati sasa hivi ni 350,000. Tena kwa tabu sana, na kwa sababu nimeona umetoka mbali, acha nikusaidie. Anatoka yeye na 350,000, anaenda kwa Ustadhi Kalunga, Ustadhi Kalunga, ile spare fulani ipo shilingi ngapi? 300,000 nipe. Anaichukua, anarudishia 50,000, inakuwa ni ya kwake. Subhanallah. Udalali kama udalali mwingine ambao ni haramu. Huo ni udalali kama ulivyo udalali mwingine ulio haramu. Kawaida ya mwanadamu, baada ya hapo ataanza kutafuta chochoro, yani fatwa zitakazompa unafuu.
Wa lile analolitaka yeye aendelee kulifanya. Haya, lakini ikiwa ni qala Allahu taala, qala Rasulullah, ma kana limuminin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Haiwi tabia ya Muislamu wa kweli mwanaume wala tabia ya Muislamu wa kweli mwanamke, Mungu na mtume wanapohukumu jambo, yeye akatafuta chochoro. Si tabia ya Muislamu wa kweli, si tabia ya Muislamu wa kweli. Thabit bin Nu'man anataka radhi za Allah, anasema hivyo hivyo nilivyotajiwa, awe kipofu awe hasikii hashiki, naenda mchukua hivyo hivyo mlemavu wangu. Anabisha hodi katika chumba cha bibi harusi, anasikia akiitikiwa wa alaika salamu wa rahmatullah. Anajiuliza aliyeitikia ni nani? Au mpambe wa harusi? Maana bi harusi bubu, anaitikia ni nani? Mlango unafunguliwa, anamkuta binti mmoja tu ndani. Anamwambia binti, usiniguse, mimi nimelifanya hili jambo kwa takwa, kwa kumhofu Allah, nimefanya makosa. Wewe na baba yako mnanichezea drama. Hakuna udrama katika takwa, hakuna udrama katika kumwomba Allah msamaha. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah, huku umeshika simu yako, nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu. Hakuna msamaha wa drama kiasi hicho, hakuna msamaha wa drama. Anamwambia kaa hapo hapo, sitaki. Anamwambia hukumuelewa baba yangu alichokuwa akimaanisha. Mimi ni kiziwi wa haramu, najiepusha kusikiliza haramu. Mimi ni kipofu wa haramu, siitizami haramu. Vijana wenzangu na baadhi ya wazee wangu wapendwa katika dini ya Kiislamu, yupo mtu leo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema usingizi wa aliyefunga pia ni ibada, lakini anaona hapana, ngoja nikasafishe macho. Basi safishe macho, si ataenda CCBRT, no, anakwenda kukaa barabarani aangalie wanawake wanaokwenda na kurudi, akasoma vipande vya aya, mashallah fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Qurani hasomi, yeye anasoma vipande vya aya aya aya, basi. Subhanallah, hatizami haramu, hashiki haramu, hashiki haramu, wala haiendei haramu, haiendei haramu. Ndio uziwi wangu, ndio ububu wangu, ndio upofu wangu, ndio kutotembea kwangu, ndio hivyo. Ndugu zangu katika imani, kwa faida tu kwa kumaliza hutuba ya kwanza, Thabit bin Nu'man tunayemzungumzia hapa ndiye baba na huyu binti ndiye mama wa Imamu Abu Hanifa Thabit bin Nu'man. Angalia uchamungu unapombea kutokana na uchamungu. Mi huwa nasema siku zote, huwezi ukawa mwanaume shekaz una katika viuno, mwanamke mcheza vigodoro alafu mkatoa shehe. Hiyo ni wale waliorehemewa na Allah peke yake. Mwingine atakupa na dalili, naam, huoni Abu Jahal alimtoa Ikrima ibn Abu Jahal. Katika masala ya dini usifanye kama unacheza tatumzuka. Yaani katika masala ya dini usifanye kama unacheza kamari. Ni kanuni aliyoiweka Allah, alkhabithuna lilkhabithati walkhabithati lilkhabithun, wanaume waovu ni kwa ajili ya wanawake waovu na wanawake waovu ni kwa ajili ya wanaume waovu. Ni kanuni aliyoiweka Allah azza wa jalla. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi ambayo tunayasikia. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba.